Asante sana kwa kunikaribisha viwanjani, na kama ilivyo ada, na mimi nakukaribisha karibu sana viwanjani kuangalia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali hapa nyumbani. Tunaanzia, naitwa Jacob Buya. Bondia Mfilipino Arnel Tinampay anatarajiwa kuwasili nchini kesho mchana kujiandaa na pambano lake dhidi ya Mtanzania Hassan Mwakinyo linalotarajiwa kufanyika mwishoni mwa Novemba. Wakati mashindano ya gofu ya kombe la Waitara Fana katika sherehe zake za kutoa zawadi iliyofanyika katika klabu ya gofu Lugalo usiku wa jana. Tunaungana na Yahya Mohamed kwa taarifa zaidi.
Pambano la ngumi la kimataifa kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia raia wa Filipino Arnel Tinampay, joto linazidi kupanda siku hadi siku, na hii inatokana na mvuto wa pambano hilo linalowakutanisha mabondia wenye rekodi nzuri. Promota James Sangi anaelezea ujio wa bondia Tinampay ambaye anatarajiwa kuingia nchini hapo kesho majira ya saa 6 mchana.
Bondia Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia nambari 1 Tanzania na bondia nambari 1 barani kwa ubora barani Afrika. Hayo ni makubwa ambayo anazungumzia kwamba kesho Watanzania wote mnaalikwa pale uwanja wa Taifa kwenda kumpokea bondia huyu ambaye atazungumza na waandishi wa habari na kuelezea kidogo kifupi kwamba nini anachotarajia kukifanya siku ya tarehe 29 mwezi wa 9, mwezi wa 11.
Na uongozi wa chama cha mchezo wa golf taifa TGU umeshauriwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ya michezo nchini kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kuendeleza wachezaji wa kulipwa wa mchezo wa gofu ambao kwa sasa wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kutoshiriki mashindano yoyote kwa muda mrefu. Ushauri huo umetolewa na mchezaji mwandamizi wa gofu nchini ambaye pia ndiye mwasisi wa klabu ya mchezo wa gofu ya Lugalo, Jenerali George Waitara mstaafu, wakati wa hafla ya utoaji tuzo na zawadi kwa washindi wa mwaka huu wa mashindano ya kila mwaka yanayoandaliwa na klabu hiyo.
Kwamba ni bora kukaanzishwa na mfuko, wanaita fund, mfuko wa mapro, ili mapro wetu wa kweli wawe mapro, sio hisani za mtu mmoja au kikundi. Na kwa kufanya hivyo itawapa motisha ya kuendelea kuwa mapro kweli na wakaenda nje wakijiamini. Na hawa ni kuwawezesha, tatizo ni uwezo kuwawezesha, ni pesa.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta, ambaye pamoja na mambo mengine aliwapongeza washiriki wote.
Kinondoni tunajivunia kuwa na Lugalo Golf Club. Tunaahidi tutatoa ushirikiano wa kila aina kuendeleza ndoto ile aliyoanzisha mzee wetu Waitara na ambayo mwenyekiti wetu anaendelea kuisukuma. Tutaendelea kusukuma tuhakikishe golf inapendwa na inasambaa nchi nzima.
Kwa kushiriki michezo mbalimbali, kwa kweli hukaribishi maradhi ambayo tunasema maradhi ya kizembe, unayaweka mbali sana.
Mshindi wa jumla kwenye mashindano hayo aliibuka Samuel Kileo, ambaye pia alinyakulia zawadi ya kuwa mchezaji aliyepiga mipira mirefu zaidi kuliko wachezaji wote wa ridhaa, lakini mshindi kwa wachezaji wa kulipwa alikuwa ni Frank Mwinuka.
Asante sana, asante sana Yahya Mohamed kwa taarifa hiyo, na tuelekee kwenye taarifa ya kimataifa. Kiungo wa Real Dani Ceballos amekataa kurudi katika kikosi hicho iwapo Zinedine Zidane ataendelea kuwa kocha wa klabu hiyo. Na PSG wameingia katika mbio za kuinda saini ya Jadon Sancho kutoka Borussia Dortmund. Wakati huo michezo ya kufuzu michuano ya Euro inaendelea usiku huu ikiwa ni sehemu au kuelekea hatua za mwisho, wakati timu nyingi sana barani Ulaya tayari zishakata tiketi za kufuzu michuano ya Euro, na tunaungana na Yahya Njenge kwa taarifa zaidi.
Kiungo wa Real Madrid Dani Ceballos amepanga kukataa kurejea klabuni hapo iwapo kocha Zinedine Zidane ataendelea kuwepo. Kiungo huyo ambaye kwa sasa anacheza kwa mkopo kwenye klabu ya Arsenal amesema bado anafurahia maisha ndani ya klabu hiyo na anatamani kuendelea kuwepo Arsenal. Vyanzo mbalimbali vinasema Ceballos hana mahusiano mazuri na kocha Zidane na hii ndiyo sababu ya kutolewa kwa mkopo mwezi Julai mwaka huu. Taarifa kutoka Hispania zinasema wiki iliyopita Ceballos alikuwa na mazungumzo na bosi wa klabu ya Real Madrid Florentino Perez kuhusu uwezekano wa kupata uhamishi wa kudumu. Hadi sasa thamani ya kiungo huyo Muhispania inatajwa kuwa ni pauni milioni 31, na endapo Arsenal itakuwa tayari kulipa kiasi hicho, basi huenda dili hilo likakamilika mwezi Januari. Na wakati Manchester United ikijiandaa kutuma ofa ya kumsajili Jadon Sancho ifikapo Januari, matajiri wa soka nchini Ufaransa PSG huenda wakaingilia kati dili hilo.
PSG imeanza mkakati wa kusaka huduma ya kinda huyo kutoka England kama mbadala wa Neymar ambaye mpaka sasa mustakabali wake haueleweki klabuni hapo. Kocha wa PSG Thomas Tuchel amebainisha kuwa yeye ni mfuasi mkubwa wa kuwapa nafasi wachezaji wenye umri mdogo na amesifu uwezo wa Sancho, japokuwa hakutaka kuzungumza lolote kuhusu uwezekano wa kumsajili nyota huyo.
Asante sana timu yangu ya ushindi ya Sia Matona Dula Kamelo. Nikushukuru sana wewe kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema. Kwenye dawati alikuwa Jerome Risasi, lakini timu ya ufundi inaongozwa na Hussein Miayo, bila kumsahau Jose Mwanahapa. Mimi ni Jacob Joseph Mbuya. Asante sana Mahija Zayumba ambaye alituongoza kwenye taarifa za hapa nyumbani na akatupeleka kimataifa. Endelea kuenjoy weekend yako, lakini kumbuka kesho ni Jumatatu, tunaingia kazini saa 1:30. Nitakuwa hapa kukuhabarisha yale yatakayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Alamsik.